Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Anas, wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yatamannayanna ahadukum almauta, astamani mmoja wenu umauti, lidhurrin asabahu, kwa sababu ya matatizo ambayo yamempata. Astamani mmoja wenu umauti kwa sababu ya matatizo yaliyompata. Fa in kana la budda fa'ilan, ikiwa hamna namna, hakiwa hamna namna, lazima atamani umauti, falyaqul, aseme Allahumma ahyini, Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li, ya Allah, nakuomba unihuishe niishi mimi ya Rabbi, maadamu maisha ni khairi kwangu. Watawafani idha kanat alwafatu khayran li, na nifishe ya Rabbi ikiwa kufa ni khairi kwangu. Muttafaqun alayhi, hadithi ni muttafaqun alayhi. Hapo itakuwa inaruhusiwa, yani kwa maana umuombe Allah ikiwa hamna namna, omba dua kwa sababu kama hii kwamba ya Rabbi, kama maisha kwangu mimi ni khairi basi niishi, na kama kufa kwangu mimi itakuwa ni khairi basi ya Rabbi nifishe. Na baadhi ya ahlul ilmi wakasema kuhusiana na swala hili la kwamba la yajuzu tamanni almaut, haitofaa mtu kuomba mauti katika kwa ajili ya nafsi yake. Wakasema kwamba ni wakati gani itafaa mtu sasa anatakiwa aombe mauti? Pale ambapo ardhi itakuwa imejaa fitna, mtu akaona ardhi imejaa fitna na huenda akashindwa subira, basi hapo itafaa. Na wasayati zamanu, kuna zama zitakuja watu watakuwa wanatamani mauti, watu watakuwa wanatamani mauti kutokana na ile fitna ilivyozagaa, fitna namna ilivyoenea duniani, watu watakuwa na wale aswalihun watakuwa wanatamani kufa. Na ndio kama ilivyokuja katika athari ya ikhwata kwamba atakuwa anapita mtu mwema katika kaburi, anasema laiti lau hili kaburi lingekuwa ni la kwangu, ingekuwa ni mimi, yani lau kama mimi, lau kuntu makana, ingekuwa mimi ndo niko sehemu yake. Kwa nini? Kwa sababu ya ile shida ya fitna itakapokuwa, shida ya fitna itakapokuwa. Na haya utakuja kuyaona ukisoma katika kitabu al-Fitan, Sheikh, ambacho hata al-Imam Sheikh al-Islam fi hadha al-asr Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala amesema kwamba yote, yani tusomeshe sana hii kitabu al-Fitan, tusomeshe sana kitabu al-Fitan. Kwa nini? Kwa sababu kitabu al-Fitan ya ikhwata, mambo yote ambayo zile hadithi zote ambazo zimetajwa katika kitabu al-Fitan ya Imam al-Bukhari ndio mambo ambayo yanaendelea sasa. Unaweza kusema labda Imam al-Bukhari au Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo katika zama hizi. Mambo ambayo yanafanyika sasa ndio yapo. Na sisi walillahi alhamdu tuna mpango hapa, na tuna mpango. Jambo la kwanza, kutokana na hali namna zilivyo, yani kila asubuhi tutakuwa tunasoma nani tutatangaza yani mata ili muweze kutoa photocopy. Tutasoma nini inayofungamana na Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala, alwala wal bara, alwala wal bara ya Sheikh Saleh Al-Fawzan, ili watu muweze kufahamu masala ya alwala wal bara, tuweze kujua wala wetu, alwala lillahi wal rasul walid-din, alwala lilmanhaj salafi, tuweze kuyafahamu haya. Lakini baada ya alwala wal bara tutakimbilia katika kitabu madha, kitabu alfitan. Naam, kujua manhaj, nawaambieni ya ikhwa, kujua manhaj salafi ni bora kuliko kujua faraidh, namna ya kugawa mirathi, ni bora kuliko kujua nini fiqhi. Tumefahamiana hapo, hii fiqhi ya furu'. Bora ukosee kuswali, bora ukosee kuswali kuliko kutoijua manhaji. Sisi tumefahamiana hapo. Na haya mambo ni mutalazima. Haiwezekani ukajua manhaji hizi usijue nini, usijue kuswali. Lazima utajua, utakuwa unajua kuswali, lakini hii inaisema bitakid wal mubalagha Kwamba bora usijue kuswali lakini ujue manhaji, ujue kwamba wewe unajua maana unaifahamu manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wako. Bora wewe ukuwa katika ndani ya manhaji ni bora kwako kuliko kuishi, kuliko kula, kuliko kunywa. Bora ujue manhaj ukose vyote hivyo. Almanhaj indaka ayuha almuslim kasamak fil ma, hayatuka fi manhaji salafi ka hayati samaki fi madha fil ma. Hivyo ndivyo ilivyo maisha yako na manhaji salafi ni kama maisha ya samaki katika nini? Katika maji. Fa inna samaka idha ukhrija min madha, idha ukhrija min alma fa innahu yahlik, si ndio maana yake hiyo? Wa anta aidan kadhalika idha kharajta min almanhaj halakt. Faman kharaja min manhaj salafi haraka. Hadha huwa almanhaj salafi safinatu Nuh, man rakibahu naja wa man takhallafa anhu halak. Hadha huwa, hadha huwa ya Sheikh. Kwa hiyo haya masala lazima tujikumbushe, lazima tukumbushane, tusome ili tuweze kujua manhaji ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo ukiangalia katika kitabu al-Fitan utakuta as-salihun fi akhir zaman watakimbia, watakuwa wanakimbia, wengine watakuwa mtu anaamua kwenda kuishi kijijini huko kwa sababu mjini fitna ishana nini, na mwingine atakuwa anabadilisha biashara, alikuwa anauza biashara ya kawaida anabadilisha na anauza biashara yake mali zake, anaenda kununua ng'ombe na mbuzi na ngamia, anaenda kuishi huko mapolini kama Masai. Yafiru lidinihi min alfitani, anakimbia kwa ajili ya dini yake kutokana na nini? Kutokana na fitna. Fitna itakuwa ni kubwa, na fitna kwa sababu itakuwa inakusababisha kuweza kuondoa katika nini? Katika dini ya Allah tabaraka wa taala wa taqaddasa tamajjada. Kwa hiyo pale inapokuwa imetokea fitna, mtu anaweza kaomba umauti, kwamba bora sasa hapa mambo yashakuwa makubwa, bora nife niende zangu, kwa sababu hali imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo mtu ataona kwamba bora aombe umauti.